Gani mpenzi mtazamaji wa Wild Zone Media? Ebana, sisi kwa upande wetu tuko poa kabisa. Katika video hii tumekuletea matukio 7 ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa na CCTV kamera huko misikitini. Lakini kama ndo mara kwanza kutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera. Video hiyo ilionyesha kulikuwa kuna waumini wengi ambao walikuja kuswali eneo hilo. Mara ghafla katika video ile ikaonekana kulikuwa kuna muumini mmoja ambaye alikuwa anaenda kinyume na wenzake. Observe. CCTV kamera ile ilifanikiwa kurekodi waumini wengi ambao walikuja kuswali eneo hilo, lakini kitu kilichowashangaza watu wengi ni kwamba pindi watu walipokuwa wanaendelea kuswali, cha ajabu kila mmoja alikuwa anaenda kivyake. Did you see? Mara mmoja kainama, mwingine ndo anainuka, wengine ndo wanainama, wengine ndio wanainuka. Video hii baada ya kupostiwa ilipokea maoni mengi kutoka kwa watu waliotazama. Kuna baadhi ya watu walikuja na maoni akasema kwamba hii imekuwaje, ama ndio kwamba mtu anapokwenda kuswali basi huwa anaswali kivyake, ama katika msikiti huo hakuna utaratibu maalum. Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera ambayo ilikuwa imetegwa huko msikitini. Siku hiyo kulikuwa kwa waumini wengi ambao walikuja kuswali eneo hilo, lakini katika hali ya ajabu nyuma yao ikaonekana kulikuwa kuna kiumbe wa ajabu ambaye ilionekana alikuwa anapita eneo hilo pindi watu walipokuwa wanaswali. Observe.
Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi.
Did you see that? Video ile ilionyesha pindi watu walipokuwa na swali, mara ghafla ikaonekana kulikuwa kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anapita eneo hilo, lakini cha ajabu mtu huyo alikuwa hajulikani ni nani. Umemwona mtu huyo? Ebana, video hiyo baada ya kupostiwa, kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda ni jini ambalo lilikuwa linapita eneo hilo, na kuna wengine wakasema kwamba huenda tu ni mtu ambaye alikuwa anapita katika mlango wa nyuma wa msikiti huo. Kwa upande wako unafikiri nini? Je, ni mtu ambaye alikuwa anapita nyuma ya msikiti huo ama imekuwaje? Wezi wako kila kona katika dunia hii, hata iwe huko katika nyumba za kuabudia, wezi hawakosekani. Katika video hii tumekuletea video moja iliyowahi kurekodiwa na CCTV kamera ikimuonesha mtu mmoja ambaye alikuwa anaswali akamuibia simu mwenzake. Tazama. Did you see kilichotokea?
CCTV kamera ile ilionyesha kulikuwa kuna muumini mmoja ambaye alikuwa ameweka simu yake chini, lakini cha ajabu muumini wa nyuma yake kumbe alikuwa akashaiona, na ndipo walipoinama yeye alichofanya akachukua simu ile na kisha akaondoka zake. Hakujali ilikuwa ni msikitini wala ni wapi, yeye alichofanya ni kupata simu ile na kuondoka zake. Matukio haya najua yako mengi sana katika maeneo ya kuabudia, iwe msikitini ama makanisani. Kijana huyu walipomaliza kuswali, cha ajabu alishangaa kuona simu yake haioni, na ndipo walipojaribu kuitafuta, walipoenda kutazama kwenye CCTV kamera wakaona kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alichukua na kisha akaondoka nayo. Watu wengi baada ya kuitazama video hii walilani sana kitendo hiko, na watu wengi walibaki wakisema kwamba kwa nini matendo haya ya wizi yanatokea sana misikitini. Ebana, swali hili na sisi tunakuachia wewe. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera. Video hii ilimuonesha kijana mmoja ambaye alikuwa ameenda hapo msikitini. Cha ajabu, badala ya kwenda kuswali, yeye akaanza kuiba viatu vya wenzake. Tazama, did you see kilichotokea? Kijana yule alipokwenda eneo hilo, alifika akaviweka viatu vyake kwenye drawer moja na kisha akachagua kiatu kingine akakiweka kwenye suruali yake. Did you see? Na kisha akaangalia kiatu kingine tena kizuri akakiweka kwenye suruali yake, na baada ya hapo akachagua na kingine tena na kisha akatoka nacho nje, yani kama yeye ndiye kaja nacho kiatu hiko. Watu wengi walibaki wakijiuliza maswali mengi, hivi kwa nini matukio haya mengi yanatokea msikitini? Tatizo ni nini hasa? We don't know. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera, ambao siku hiyo kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anaswali, lakini cha ajabu pindi alipokuwa anaswali mbele yake ikaonekana kuna mzimu umetokea, na mzimu ule ukawa unamtazama tu. Observe. CCTV kamera ile ilifanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu ambaye alijitokeza mbele ya kijana huyo ambaye alikuwa anaswali eneo hilo, na ndipo baada ya muda mzimu ule ulipojitokeza na kisha ukapotea katika mazingira ya kutatanisha. Lakini kwa bahati nzuri kijana huyo hakuweza kuona mzimu huo, na pindi walipokuja kuswali vijana wengine wawili, cha ajabu mzimu ule ukatokea tena. Kijana wa nyuma yeye alikuwa kafumbua macho, hivyo alipoona mzimu ule akakimbia. Lakini kijana wa mbele yeye alikuwa amefocus kwenye kuswali, hivyo hakuweza kuona chochote na hata hakuweza kuogopa chochote, kwa maana ukweli ni kwamba mizimu hata wakiingia katika majumba hayo ya kuswali hawana chochote cha kuwafanya zaidi tu pindi utakapokuwa mwoga ndiyo litakuwa tatizo kwako. Hivyo kijana Na yule alipomaliza kuswali akaondoka zake. Lakini video hii ilipokea maoni mengi kutoka kwa watu waliotazama. Wengine walisema kwamba hii video imechezwa na wengine wakasema kwamba ni ya kweli. Je, kwa upande wako unafikiri nini? Drop your comment. Pindi watu wanaposherehekea kitu fulani huwa kuna staili nyingi za kucheza, iwe msikitini ama kanisani. Lakini kuna staili moja ambayo iliwashtua watu wengi, ambapo siku hiyo kulikuwa kuna sherehe huko msikitini, na ndipo kashangaa kuona kulikuwa kuna staili moja ambayo walikuwa wanacheza ya ajabu. Tazama. Nafikiri umejiona mwenyewe jinsi walivyokuwa wanacheza. Video hii baada ya kupostiwa ilipokea maoni mengi kutoka kwa watu waliotazama. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba walistuka na waliogopa sana baada ya kuona staili hiyo ya kucheza namna hiyo, na kuna wengine wakasema kwamba mbona ni staili ya kawaida tu, pindi watu wanaposherehekea wanacheza tu vyovyote vile. Kuna wengine wakasema kwamba huenda kuna kitu ambacho hakipo sawa. Je, kwa upande wako unafikiri nini? Je, ni staili ya kawaida ama kuna nini? Drop your comment. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera ambayo ilikuwa imetegwa hapo msikitini. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya kuabudu, na ndipo pindi watu walipokuwa wanaendelea kuswali, cha ajabu wakashangaa kuona kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuja eneo hilo, naye akawa anaswali. Cha ajabu nguo alizokuwa amevaa. Tazama. CCTV kamera ile ilifanikiwa kumnasa binti mmoja ambaye alikuja kuswali eneo hilo la hapo msikitini. Kitu ambacho kilichowashtusha watu wengi ni kwamba binti yule ni nini kilichomkuta? Kwa nini kaja kuswali huku akiwa amevaa nguo fupi namna ile? Ama ni nini kinachoendelea? Au binti huyo kaamua kubadilisha dini? Huenda alikuwa ni Mkristo, hivyo kaamua kubadilisha dini kawa Muislamu, hivyo akaona aende kuabudu siku hiyo. Ama ni nini kinachoendelea? Ebana, video hii watu wengi walibaki wakijiuliza maswali mengi, ni nini kimetokea, wakati ni kitu ambacho hairuhusiwi kwa mtu kuingia msikitini akiwa na nguo fupi namna ile. Ebana, unafikiri ni nini kimemkuta binti huyu? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye comment. Kwa leo nafikiri tuishie hapa bana. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii na kama una enjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.